Hatari vipi?
Naam, niko poa alhamdulillah. Niambie ndugu yangu.
Salama.
Salama, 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 salama.
Bwana, leo tumetoka man of the match Nathaniel Chilambo, lakini mada kubwa ni Doumbia.
Ndio.
Doumbia kwani vipi? Mbona kama hamtaki kuelewana kuhusu Doumbia?
Mimi kwanza nikisema kwa upande wangu mimi basi la Doumbia bado nipo na wala sitowezi kutoka. Leo hii ukiangalia ndio mchezaji pekee aliyokuwa anakabwa. Kama kulikuwa kuna mchezaji ambaye alikuwa anakabwa leo hii, basi Doumbia.
Okay. One man marking.
Nakwambiaje? Basi relax basi.
Ngoja kwa. Hivi kwani hivi una swali?
Ndio shida. Na swali mimi, na swali.
Swala tano kabisa?
Swala tano.
Hebu basi ongea ukweli.
Mimi nazungumza ukweli, sawa? Kuhusu Doumbia bado mimi nipo kwenye basi lake.
Okay.
Uwezo unaonyesha Doumbia.
Sasa basi la Doumbia limepata panchi.
Wewe ndio umesema limepata pancha. Alafu wewe huwezi kuwa msemaji wetu wakati wewe mwenyewe una shida zako. Kamsemee tu ule ule mpaka leo hajui anachocheza, anakimbia au analani.
Tule gani?
Umjui? Mtu ana jina kubwa.
Sasa kwa sasa ngoja.
Subiri kwanza.
Kwa sasa hivi mia kwa ngoja mmetoka kwa Shalulile mia kwa Tule.
Wewe semea shida zako. Shauri sio mchezaji, Shauri mzee. Nisikize vizuri, sawa? Doumbia uwezo unaendelea kuonesha Doumbia ni mkubwa sana. Hata yeye mwenyewe rohoni mwake anajua kabisa bwana Doumbia ni mchezaji wa aina gani. Mimi bado nampa muda na bado nasema kwamba yule mtu ana kitu. Na ndio maana leo hii naulia tena, ndio mchezaji pekee aliyokuwa anakabwa. Huyo mtu
Kwanza ngoja, alisajiliwa kwa staili gani? Kwa sababu pale kaonyesha vitu kama vitatu hivi.
ndio
Kaonyesha kama beki, alafu kaonyesha kama kiungo namba 8, alafu tena kaonyesha kapiga danadana. Je, alisajiliwa kwa kuona kwa danadana au alisajiliwa kwa kwamba kwa sijajua aliyemsajili nani? Aliangalia kigezo gani?
siku zote mchezaji bora anaonyesha kila kitu uwanjani. Kikubwa timu ipate matokeo. Narudia tena. Of course Doumbia kwa upande wangu mimi ni mchezaji bora. Kwani leo hii mtu anaosema
Shida ni kwamba kitu kimoja unatenda dhambi ambayo kwamba huji kujitetea kwa Mwenyezi Mungu siku zote.
nisikize basi.
Huwezi ukatetea.
Sawa, mimi nashukuru, acha niitende hiyo dhambi, ila na imani.
Sasa wewe Doumbia kweli ni
Nisikilize basi kaka. Kwani umekuwa msemaji wetu wachezaji wetu? Mbona wachezaji wako wewe changamoto?
hebu kwanza endelea.
Toa nikwambie kitu kimoja. Hata leo hii nikijiuliza, hivi jamani, hawa ndio wale Coastal wanaocheza pale KMC au vipi? Hiyo swali najiuliza nakosa jibu.
Kwani ni kwamba Coastal alikamia ama ya mtani wako ni bora?
Kaka, leo hii ungekaa vibaya hapa msingeniona au mngeniona mimi nalia. Walikuwa wale watu waenda kutuvua nguo hadharani.
Mapema mno.
Yaani toka ile hadharani ndio leo. Leo hii
Kwa yani kwa tuseme uzembe waliofanya wa mtu kutoka Fieda peke yake ndo umepata furaha.
tu nikwambie kitu kimoja, one mistake one goal. Kwa uzembe wake mimi nimepata ushindi. Na mimi nasema kitu kimoja. Tulia kwanza.
Hebu ngoja subiri, nataka nije kidogo.
Kikubwa nisikize basi.
Hivi kwa mfano huyu Doumbia unayesema ndo mnaenda naye kimataifa?
Sisi huwa anatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Kwa maana ya nusu fainali.
Nasemaje? Huyu atatufikisha sisi kwenye nchi ya ahadi. Si mtetei kaka, inaonekana. Mtu anaomsema Doumbia awe na pointi za maana, ndio hapo mtu anakuambia tulia basi.
Sasa pointi za maana ndo hizo ambazo watu wanabishana.
Tulia basi, wewe nani? Wewe nani?
Wewe sio kwamba mimi nani, kwanza hizo pointi unazosema wewe ndo hizo ambazo kwamba watu wanapo.
Wewe nani bwana? Wewe leo unanikwaza sasa. Wewe wa kazi gani? Tuachie wa kwetu, wa kwetu.
Sasa Doumbia na wewe kwamba jamani.
Yaani nisikize, wewe mnachie.
Sasa
Umesikia?
wewe
Kwa leo changamoto gani? Kwa changamoto gani? Mimi nishakwambia mniachie interview.
shida ni kwamba kitu kimoja sio kwa yani mimi nimekuachia, ila sema neno unayoyaongea yanasababisha mimi niongee.
Sikia. Nisikize, sawa? Nisikize. Basi. Mimi
Kwa sababu sasa wewe huwezi ukasema wewe uende na yule kwa nchi ya hadi kweli akupeleke nchi ya mama yangu.
wewe nakuheshimu. Nakuheshimu.
Sasa
Nakuheshimu, nakuheshimu.
bwana basi kama vipi tukuidane sasa.
Nakuheshimu, nakuheshimu. Nakuheshimu. Basi tulia basi.
Sasa kwamba sasa hata kama lakini mtu anavyofanya
Kwani mchezaji wa kwako? Wewe mchezaji wako? Wewe nenda na shida zako, kila mtu akae kwenye shida zake. Tuone kwamba mimi shida zangu za kukera kitu gani wewe?
sasa shida zako zinazidi. Wewe mpaka sasa hivi unatoka una furaha.
Mimi sina furaha. Tuone nikwambia kitu kimoja. Kikubwa chao, kidogo chetu. Kikubwa alama tatu. Leo mimi naongoza ligi. Unasemaje hapo?
Unaongoza? Si unaongoza liko sawa, Yanga hajacheza.
Naongoza ligi. Wewe unakaa gani kama kesho utashinda bwana?
Mimi nashinda.
Tuone nikwambia kitu kimoja. Hao ndio watu pekee ambao sisi walituambia Coast ni ndugu zetu. Hawa. Lakini leo hii naona Coast huo tuseme ni ndugu yao.
Kwa mpira ambao umechezeka.
Tuseme mpira uliochezwa leo hii kaka, leo hii mimi nakwambia kitu kimoja. Leo hii Coast ambao wanacheza pale KMC, mtu mpaka anafunga goli la hivi. Yaani mtu anafunga goli la hivi.
Yaani sasa sikiza, ngoja kwanza sikiza nikwambie, nitakutoa jicho na utakoma. Shida ni kwamba kitu kwamba mmekutana wote wabovu, sio kusema kwamba Coast mbovu. Coast ni kiwango chako wewe cha kukutana naye, lakini sio kusema kwamba Coast ndio kwamba sio alikuwa. Yanga ni timu kubwa. Yanga timu kubwa, wewe mnaonaje? Wewe mpaka mchezano msubirie mechi 7, 8, 9 ndio uje aingie kwenye mfumo.
Subiri basi, subiri basi. Mimi nakuheshimu.
Kaka, mimi nashukuru alhamdulillah leo nimepata ushindi na nina furaha. Wewe mambo sisi hayakuhusu.
Sasa
Samahani. Mambo sisi hayakuhusu.
inategemeana.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa mfano kama
Kuliko bakia sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Usiangalie wachezaji wangu, usiangalie matokeo.
sasa mapema kiasi hicho unasema kila mtu ashinde mechi mapema hivi.
Kila mtu. Kwani wewe subiri. Wewe kinachokeleketa kitu gani? Mbona nichanganya ndugu yangu?
Shida ni kwamba kitu kimoja unachokiongea ni kwamba kinawakera watu wengi.
Usubiri. Mimi ninachozungumza kitu gani hapa ambacho wewe kinakera?
Kwa mfano kama wewe haya, kwa mfano wewe unachokiongea unasema kwamba Doumbia anaipeka nchi yani, ndio maana nakuuliza kwamba kimataifa mnaenda naye.
Basi tutafute mchezaji wa maana basi.
Kafanye mazoezi wewe usajiliwe.
Twende kwambie kitu. Twende kwambie kitu kimoja, sawa? Mimi sikufichi, mimi nazungumza by real kabisa, mimi sizungumzi ushabiki. Hao wote wanaompigia kelele Doumbia, kuna siku watakuja kumuomba msamaha Doumbia.
Una maana DK Mziwanda pale atakuja kumwona sana.
Mimi sitaki kushika roho ya mtu na wala sipo kwa mtu, naizungumzia nafsi yangu, nazungumzia mchezaji wangu, nazungumzia kitu ambacho nimekiona kwenye macho.
Sasa wewe mwenyewe, wewe unayemsifia ndio utakuja kuungana nao wanaomkataa.
Twende nikwambie kitu kimoja. Leo hii hata nikisema mimi Doumbia mbaya, Doumbia mzuri, anacheza timu gani kaka?
Simba Sports Club.
Leo hii nataka nikukumbushe kitu kimoja. Hawa watu waliahidiwa uwanja. Sasa hivi uwanja hamna, amekuja gorofa. Umesikia wanapiga kelele?
Nimesikia.
Subiri, relax basi. Kidonda kinaguswa mahala pake. Hao waliahidiwa uwanja. Wamejazwa kifusi ko. Ukienda basi hivi kuna kifusi tuko. Wamevaa mpaka tumekosa parking bila sababu za msingi. Leo hii mtu akaamka, tulia basi.
Sasa wewe parking umesikia kwamba kule kuna parking?
Pale kuna nini pale?
Sasa kule kuna parking kule.
Pale kuna parking sawa. Lakini leo hii limekuja swala gorofa, kila mtu gorofa, gorofa, gorofa. Alafu leo tuambie kitu kimoja. Waache mambo ya ushabiki. Siasa haina mambo ya ushabiki. Makamu katangazwa washaanza, oh sijui Yanga, yule hana timu.
Ndejembi.
Kwani kuna mtu kasema,
Yule hana timu. Mimi ujue mnahangaika sasa hivi.
nani kasema Yanga?
Mnahangaika, mnahangaika, subiri niwaambie.
Nani kasema Yanga? Nani? Hakuna kiongozi yoyote, yani kiongozi yoyote anayeongoza nchi hana timu.
Subiri. Ya kwao yanawashinda, sawa? Ya kwao yanawashinda. Lakini ya kwao ndio kuyakalia macho. Naambiaje?
Lazima tuyakalie macho kwa sababu kutokana na timu uliokuwa nayo.
Haiwahusu. Haiwahusu. Fuatilia ya kwako.
Sio kwa mimi siwezi kufuatia kwa sababu wewe kutokana na wewe.
Fuatilia kwako. Fuatilia kwako bwana.
Wewe usinisukume bwana.
Dakika 8
Fuatilia kwako.
Sio kwamba nifuatilie yangu kwa sababu wewe bwana, sio kwamba changamoto gani bwana.
Fuatilia kwako. Kwani una changamoto gani kaka? Tufanye timu yako.
bwana Mukhtar,
Niambie ndugu yangu. Achana huyu.
tufunge kwa mechi ambayo inafuata dhidi ya Geita Gold.
Nihoji mimi.
Baada ya hapo tuweze kufunga leo hii.
Achana na mimi ambapo utaongea sahihi. Ile ukiongea puma naingia.
Tuzungumzie mechi dhidi ya Geita Gold.
Mpaka sasa hivi timu yangu inafanya mazoezi.
Ndio. Okay.
Wajiandae. Hatucheki na kima.
Okay.
Tukifunga moja, tukifunga mbili, kikubwa ni pointi 3. Mimi kitu pekee ambacho naogopa sisi ni kudondosha alama.
Kabisa.
Basi hayo mengine ni wao, wacheze vipi, wafanye vipi. Mimi kikubwa niondoke na alama 3, nitoke hapa nitambe. Kwani kaka nimefungwa mpaka niumwe?
Hapana.
Kaka mimi na enjoy, wewe uenjoy?
Ni enjoy na Doumbia.
Huwezi kuenjoy. Ndugu yangu una enjoy, una enjoy. Wewe mchawi wewe.
Ni enjoy na
Basi asante sana Mukhtar.
Shuka ndugu yangu.